Tosha sasa. Sije kaonekana na kitambi kwa cha ajabu juu napiga koti. Na mimi namchukulia na yeye na mimi ni
Unamiminia.
kwenye koti mle mpaka zinajaa zimetulia hapo vipi hapa vizuri, na yeye anavaa koti lake.
Eh.
Au tunatoka tunakwenda zetu.
Mlikuwa msachi sasa getini pale.
Pale getini wasachi pale, wewe unaangalia usitoke na kitu tu mkononi.
Mkononi.
Basi hao tunatoka, ukitoka nje la bwana poa. Manake kilo 25 sisi tukitoka kule nje tukaenda katika wamama kule location wale.
Ah.
Wamama wananunua zile wanakaanga, wanafunga wenyewe kwenye vipakti au tunaenda katika mabanda ya marasta wale.
Kati.
Tunaenda tunazimwaga huku kugeto kwetu kwanza, tunafungua vizuri alafu tunazitia sehemu kwenye mfuko fresh, tunaenda kwa marasta. Akenda akipima kweli kilo 25, hatukosi 200 300.
Pound, net pound, ni rand.
Rendi 200 tunapata. Basi tukipata rendi 200, yeye yake 100 na mia yangu 100. Au tunarudi zetu geto. Yaani hiyo inakuwa ni hela ya kutupeleka peleka zile siku zetu mpaka tusubiri ikija Ijumaa ile.
Siku ambazo Ijumaa ya kupokea mshahara.
Sivyo hivyo, yani hivyo hivyo tunapiga mpaka siku nyingine sometime tunapiga unga wa mayai ule.
Mm.
Unajua kuna mayai yale ya unga yale.
Mm.
Yaani unga wa mayai. Yaani hata ukitaka kukaanga yai sasa hivi unatia katika kikombe na maji unagonga kaka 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 kaka. Ukitia kwenye frampeni mafuta, ukiweka ule unga yale maji vile yai chwa linaganda kama vile yai kabisa. Yaani ni yai lakini limekaushwa, limekuwa unga.
Mm. So ya Kichina hayo.
Hamna mayai kabisa, lakini yamekaushwa na kaburu imekuwa unga. Imekaushwa kabisa, ukinusa tu ule unga unapata yai kabisa smell. Unakuwa umekaushwa. Basi saa nyingine tunaupiga pia mifuko unajipigilia ili tuishi mahali msefu.
Mm.
Ah, poa bwana.
Mm.
Siku zinakwenda zinakwenda siku.
Zinakwenda.
Sasa kumbuka kule ule Mr. Jalali, Mr. Lee kule, yule ndugu yangu yule nakutana naye msikitini kule.
Ndi.
Naye alishaniambia bwana we njoo kazini.
Mm. Mm.
Sasa yani mimi nilichokuwa kinaniuzi kwa yule ndugu yangu kule, au sio eh?
Mm.
Yaani nikienda kazini hataki kuniachia hata sekunde.
Mm.
Umeona hiyo Mwalimu Sefu eh?
Mm.
Yaani hata ile niwe free kidogo, yani tumeshafunga kazi za duka nyumbani nini, labda nikatembee sehemu hivi, au sio ba?
Mm.
Hataki.
Mm.
Yaani nataka anapokwenda yeye na mimi niende naende naye.
Nende naye. Mm.
Mpaka ilifikia Waislamu wenzio wanamwambia, hey, Mr. Lee, you bring the bodyguard here. Every time we got the Rasta man is a bodyguard for you. Yule Mr. Lee anamwambia, no, it's not my bodyguard. This is my brother. Yule jamaa anamwambia, no, he's your bodyguard. Of course pale Cape Town katika ile miaka anayokuambia, yani kuanzia 2003, 2004, 2005 kwenda juu, sio kushuka chini, kwenda juu 2003 na 4 na 5 na 6 na 7 ndio nikwambia kulikuwa na watu wanajiita PAGAD, People Against Drugs and Gangster.
Kushuka chini eh? Mm. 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 Mm.
Yaani hao walikuwa kazi yao kuwapiga risasi wauzaji madawa.
Waunga.
Sasa wale pia walikuwa na michongo yani ya kuwalazimisha ndugu zao Wahindi wawachangie yani.
Mm.
Umeelewa? Yani wale matajiri wale wawachangie ili waweze kufanya mipango yao. Yaani wakiona tajiri wa Kihindi yoyote hawachangii wale, pia wanamtengeneza kuwa kama adu.
Adui. Sasa.
Sasa na pale pale tunapokaa alipokuwa na maduka yake kuna msikiti pale unaitwa Guestville Masjid.
Mm.
Bonge la msikiti. Sasa siku hiyo yule Mr. Jalali tulikwenda, alikuwa Ijumaa. Mtoa pale kazini kwake, mkenda naye pale msikitini pale, au sio bwana? Mkenda kuswali naye pale. Yeye yuko mbele safu kama ya tatu kutoka mbele, au sio bwana?
Mm.
Na mimi niko kama safu kutoka ya tatu, ya nne niko safu kama ya tano. Lakini yani mstari ule ule unipita mimi, alafu ndo yuko yeye. Yani sikumwacha mbali. Au sio bwana? Yana swali, tukaswali tukamaliza. Basi aliamka imamu kule aloswalisha, au sio eh? Imamu anayeswalisha kule badala ya hotuba zote zile akamfuata yule Mr. Lee pale. Akamwambia Mr. Lee, huyu Rastamani nani wako? Mbona kila unapokwenda uko naye, kila unapokwenda uko Naye akamwambia huyu ni ndugu yangu wa Kiislamu. Yule imamu akamwambia katika Uislamu hakuna rastamani katika Uislamu. Akamwambia sasa mimi jibu hilo siwezi kukujibu, hebu kamuulize mwenyewe. Basi yule imamu alikuja kwangu mimi, Mr.
Mm.
Abdul, nikamwambia asalamu alaykum imamu. Alaykum salam. You are the Rastaman or you are the Muslim? Nikamwambia I'm a Muslim. Akanambia in Islam there is no Rasta. Nikamwambia Rastaman is the foundation of the black man and culture of the black man, but I'm a Muslim. Kwani kuna ubaya wa nywele zangu ndefu hizi zinaweza zikawa hazifai mimi kuingia msikitini? Akasema hapana. Nikamwambia basi mimi am Muslim but my foundation I'm a Rasta man. Akamwambia mashallah. Kutaka kuamini kwake pale pale, au sio bwana? Akanambia kalima Allah. Nikamwambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Naambia asalamu alaykum. Huyo akaondoka akaenda zake. Yaani leo ongea naye hivyo tu, akaondoka akarudi zake
Kaa.
kukaa kule. Kwenda kukaa kule ikawa tunaendelea na stori zao. Yule bosi wangu pale akainuka pale, kuinuka pale anambia Abdul, twende zetu. Sasa mimi nina tabia hata ndani ya gari, Maalim Seif, unajua mimi sipendi sana kukaa mbele.
Mm.
Unaona, hata ndani ya gari yule Mr. Lee akiingia ndani ya gari, hata gari ikiwa tupu, lakini lazima mimi ninakaa nyuma, kiti cha nyuma.
Lakini unakosea ki protocol. Yaani ile anatakiwa mtu ukikaa kwenye gari kama hamna mtu nyuma, unatakiwa ukae mbele. Ukikaa nyuma sasa wewe ndio bosi unaendesha na mfanyakazi wako mbele.
Hapana, sasa mimi zile ni influence zangu za kuwa mimi ni mlinzi wa
Mr. Lee, Mr.
kwa sababu lazima anapokuwa yuko mbele, ina maana mimi niko nyuma, naviona vitu vingi sana kabla yake yeye.
Lee.
Sasa nikiwa nimekaa naye hivi na hivi, itakuwa mimi kuna vitu vingine sivioni.
Vya nyuma, vya mbele,
Sasa mimi huwa naangalia mbele kabla yake. Sasa ndio hicho kitu akawa wamekiweka kwenye kichwa kama mimi kanileta mimi kutoka Tanzania kuja kumlinda yeye pale.
bodyguard.
Unaona hiyo ndugu zake wengi wa pale Kiislamu pale Rylands walikuwa na akili hiyo. Alikuwa, siwezi kukwambia Maalim Seif ana maduka 15 yule jamaa. Ana duka pale, ana duka la Rylands, eh? Ana duka Mitchells Plain, ana duka kuna sehemu inaitwa Lenda Here, au sio? Ana duka Esron, eh? Ana duka Blue Down, eh?
Na wote makubwa ya.
Yote maduka makubwa, maduka 15 na petrol station moja. Sasa ilikuwa kwa siku lazima nitoke, nikitoka naye kwake asubuhi saa 11 kama vile unavyoniambia wewe, yani ukitoka naye na watoto wake, anawapeleka watoto wake, kuna sehemu inaitwa Constantia. Yani hayo ni maeneo ya Table Mountain. Yani huko ni wazungu watupu. Watoto wake watatu anawapeleka kule shule. Ukitoka kule shule tu sasa ndo tunaanza kutembea kwenye hayo maduka. Duka la kwanza atakalo kwenda ni pale Rylands, maanake juu ndo ana ofisi yake. Anapanga program zake. Haswa ikiwa siku kama ya Ijumaa. Yani tunaenda kupitia hayo maduka yote alafu tunachukua hela. Huwezi amini Maalim Seif, huyo jamaa ndo maana alikuwa hataki kabisa kuniacha. Nachukua hela zile anazitoa kwenye mashine, nachukua boksi dogo ile, natia hela alafu nalikanyaga ile boksi dogo ile, alafu nalifunga hivi kama kimzigo. Alafu nafungua nyuma buti ya BMW, natumbukiza ile boksi ndani. Tunaenda duka jingine, anapewa hela pale na meneja wa duka, natia kwenye kiboksi kidogo, nalikanyaga kanyaga ile boksi nalifunga. Nikija nalitia ndani ya kiti cha nyuma kule nakokaa mimi kwenye miguu. Maduka yote Maalim Seif. Toka saa 1:30 tuko nyumbani. Tu yale maboksi yote yale namtilia ndani kwake. Mpaka Maalim Seif mimi nilikuwa yani nikitaka hela ya kula kwenye yale maduka. Leo akananiambia nenda ukashinde Blue Down. Sasa akinenda akifanya tujue mimi atanipeleka Blue Down, alafu yeye ataenda katika kazi zake nyingi. Mimi nakaa na watu wote pale kwenye duka pale Blue Down. Naingia store, nahesabu vitu vya store, natoka store, naangalia nini kimepungua pale. Watu wale wataniambia bwana, hapa hii kimepungua hivi kwenye store ndani hamna. Mimi naandika sasa vitu vilokuwa vimepungua store ile. Naandika kote.
Nikitaka hela mimi ya kwenda kula, natoa hela yaandikwa kwenye risiti, natiwa ndani ya tiling machine, napewa ile hela. Nampa mtu kanunulie guest bee, naenda kununulia guest bee na samaki, nakuja nakula.
Unagonga. Sasa wakati uko pale kwenye kile kiwanda ulitoka tokaje kwenda kwa Mr. Lee?
Pale kwenye kiwanda, sasa mazoea yalikuwepo kama yale, au sio bwana?
Mlikutana?
Lakini sasa ilikuja ikatokea mistake. Unaona bwana, yule ndugu yangu Abu yule Abu wa Kigoma yule.
Akigoma.
Katika siku kadhaa yeye alikuwa kumbe kuna position kule ndani, au sio bwana? Yeye anaiba chocolate. Unaona, anaiba mapande makubwa ya chocolate,
Majirani.
anajifunga, anajilodi, anajifunga Abu. Na huko huko location ikapata nini? Soko za zile chocolate. Mimi sijui kwa sababu siendi huko kwenye machocolate chocolate kumix na karanga nini, mimi niko pale pale kwenye jiko la karanga tu, huko kwingine siingii ingii huko. Sasa na yule papa sio peke yake, ana watoto wake wawili wakubwa, wamesoma ile mbaya biashara hao. Au sio, wanaenda Brazil wapi huko kunakouzwa machocolate wanaleta huko. Sasa sijui alikuja kufanya mistake gani kule ndani kule. Katika kubanwa maneno akataja kwamba yuko pamoja tutafanya we, yani yeye afanya vile na mimi huku naiba karanga.
Wote.
Akataja mpaka staili yetu ya wizi ule tunaoiba, au sio bwana? Sasa mimi sijui, naona nani anaitwa nani yule mtoto wake papa, nimesahau jina lake, nitakumbuka. Sasa mimi nishaandaa ule mfuko, manake ule mfuko pale ikifika mida ya jioni na uondoa ule mfuko, au sio bwana? Mpaka kesho tena, tukija kesho, tukija asubuhi tunaangalia motion iliyokuwepo pale, ule mfuko tunaufunga tena. Mimi na jana mpya mwingine ulailoni. Basi mimi nimepiga kazi, nimepiga kazi, nikamuuliza Abu vipi? Kumbe jana yeye alibanwa huko na chocolate, au sio bwana? Alafu alipokwenda kuhojiwa hakuniambia mimi kwamba yeye kahojiwa, kanitaja na mimi. Basi mimi sijui, nikamuuliza vipi leo karanga, ambia poa tu. Mimi nikatoka na mfuko ule nikasema bwana naenda chooni, nikazunguka huko nikaingia chumba kile cha kubadilisha nguo, nikafunga ile plastiki pale, au sio? Nikapanua ile nyavu vile vile, manake ile nyavu tumeipata mara moja hivi. Sasa na uwezo wa kuikunjua na na uwezo wa kuikunja.
Rudisha.
Sasa nilifunga ule mfuko, baada ya kufunga ule mfuko lakini nikawa sija panua hivi, nikawa nimeufunga tayari. Si ndio ule mtoto ule papa alivyokwenda kule, kwenda akakuta ule mfuko umewekwa umeingia katika lile dumu lile. Kuangalia basi akaenda akamwambia baba yake. Akamtoa na baba yake wakaja wakaangalia, nikaangalia. Kuja kwa ndani unakuta kwa ndani mimi hakuna kithibitisho pale. Unaona bwana? Naona amekuja mpaka pale wakaniangalia pale. Kolani, everything is alright, is alright. Asubuhi hiyo mimi nawasha jiko la gesi. Ile jiko bana, nishafungua gesi huku napeleka kibiriti pale. Maana kuna bomba imepita mpaka hivi, alafu ndo lile dude lazunguka juu ya ile gesi ile na
Unga juu ya gesi ya sufuria ni
sasa ndo naiwasha. Na huku nikiwasha na ile mota ndo inaanza kuzungusha, unakuta wamekuja mpaka kule. Wameangalia pale, unaona vizuri tu. Yule Mr. Papa akaniita, "Hey, Kolan, come, come, come." Akanizungusha nyuma kule mpaka kwenye ile dirisha lile.
pembe.
What is this? Kaambia, I don't know, Mr. Papa, what is this? No, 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 you know about this. You say you don't know. And this, who made this? Ambia me, I don't know, Mr. Papa. No, you steal a peanut every day. All the information we get from Abdul. Tumepata kwa nani?
Kwa Abdul information yote
Abubakari. Yote si tumeipata kwa Abubakari kwamba unaiba karanga wewe. Yeye anaiba chocolate kule. Ya juzi kakamatwa na chocolate anaiba. Ndo mwenzio kasema. Nikaona do.
dili ishabunguruka.
Imeshakuwa akasema hivi huyu. Haya, mwache tuone. Mimi napo pa kukimbilia, sijui yeye anapo kama anapo pa kukimbilia. Unaona bwana? Sasa nikasema ngoja tuone. Mimi nikawa nimetulia tu. Siku ya kwanza ikapita, siku ya pili ikapita, mpaka ikaja Ijumaa. Sasa Ijumaa ndo tunapewa hela zetu, tunakabidhiwa hela zetu, kabidhiwa hela zetu bwana, ndo tunaambiwa bwana, Mpaka Kolani na your friend working, you mustn't working here. Because all of you, you are thief. Ambia Mr. Papa, but what the evidence you get from me? I said, I don't want more evidence. That the packet you close on the door is already evidence. So you want me which evidence to get? Kaambia, okay, mashallah, if you are the Muslim, me, I don't worry about that. But Allah is going to judge you. I don't care about Allah. You already steal a lot from me. You steal a quick nut, peanut. Manake analeta korosho pia kutoka Mozambiki.
Mm.
Zile korosho hizi zimeshabanguliwa za kilo moja moja. Pia huwa saa nyingine najilodi paketi tatu mgongoni tatu, najifunga vizuri, najikata.
Nikataa.
Pia Abu kaongea hiyo. Sasa naambia mnaiba koroshi, mmeiba karanga, au sio bwana? Sasa nyie nendeni tukapumzikeni mpaka mkija tena Papa kama atafurahi atawapeni tena kazi. Mashallah, Papa hana matatizo.
Eh.
Siku hiyo Ijumaa hiyo ndo tunarudi sasa. Naambia Abdul, ilikuwaje ndugu yangu mpaka ukawaambia hawa? Naambia bwana, mimi alinikamata yule ndugu yake nani kule bwana, mtoto wa Papa yule mkubwa kule kwenye chocolate. Sasa kama ukamata kwenye chocolate ndo mpaka unaongea vitu vingine. Mbona ndugu yangu moyo wako uko mdhaifu wewe?
Ungenyamaza tu.
Utaweza kweli kuishi kwa kukaba? Na huyo hawezi, yeye kila siku atafuta kazi tu. Hawezi. Nikamuuliza utaweza kuishi kwa kukaba? Unaamka asubuhi na kwenda kukaba ndo urudi, utaweza? Abaki ananyamaza kimya. Nikamwambia haya, twende zetu nyumbani.
Anakuangalia tu.
Basi tukarudi zetu nyumbani. Siku hiyo hatukurudi na karanga, hatukurudi na peanut. Nikamwambia haya, hela zetu hizi. Ilikuwa Ijumaa hiyo. Nikamwambia haya. Jumamosi niko mtaani, Jumapili niko mtaani, Jumatatu niko mtaani, Jumanne niko mtaani, alafu ndo imekaba sasa ndia.
Mtaani.
Yeye kishatoka sijui kenda zake wapi huko.
Unastolowei hapo.
Yeye katoka sijui kenda zake kupiga vindimbo wapi huko. Nikasema leo nakwenda zangu kwa Mr. Lee leo.
Mm. Kwenda msikitini sasa.
Sikwenda msikitini, nikatoka taji mpaka ofisini kwake.
Eh. Mm.
Naingia ndani ya duka lake, tunamkuta mkewe anaitwa Maimuna.
Eh.
Nilikuwa namuita auntie.
Eh.
Salamu alaykum. Alaykum salam. Hey, dude, today what you dream to come in our shop? Ambia, just I feel to come in here. Ambia, just you feel to, yeah, I feel to come to see my uncle. Oh, you feel to come to see your uncle? Ambia, yes. Ambia, is upstairs. Yuko juu huko. Basi nikaingia ndani ya duka pale pale, nikapanda kiti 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 juu, namkuta mwenyewe kakaa juu.
Mm.
Hakuniona tu, miwani akaiteremsha hivi, aniangalia hivi.
Haamini macho yake.
Akaangalia. Dude, ambia, yes, Mr. Liaquat. What is making you to come today in my shop? Ambia, I feel to come and to see my uncle. I know you are not my boss. That day I told you, I call him your boss, and you say you are not a boss. Boss is Allah subhanahu wa ta'ala. So I believe you are not my boss, you are my uncle.
Mm.
Ambia, okay, it's good. Sit down. Nikakaa chini. What is the problem? Abdul? Ambia, there is no problem. Just I sitting there, I don't have a job to do. You don't have a job to do, nothing, yeah. Ambia, and what the things make you to running from us? Ambia, Mr. Jalal, that is hard question to me, to telling you what the things make me to running from my family. It's a hard question to give you the answer. I never give you the answer of that question. Yani siwezi kukupa jibu la swali hilo.
Swali lako yani.
Yani kuniambia nimekimbilia hapa nini. Inawezekana ikawa ipo sababu, lakini siwezi kukupa jibu Mr. Jalal. Anambia kweli?
Utamwanzaje kwanza kumwambia?
Kukupa jibu nayo sababu yote ni unga. Sasa nitamwambiaje mimi navuta unga ndo maana nimeondoka kwenye familia hii?
Miunga.
Anambia kitu gani kimekufanya urudi? Nikamwambia kitu kilichonifanya nirudi mimi ni kazi tu. Kazi. Kwa hiyo sasa hivi umekuja kwa ajili ya kazi tu. Nikamwambia eh. Na ukifanya kazi na mimi si unajua kwamba sitaki ukae gugu letu. Ukifanya kazi na mimi nataka ukae na mimi. Nikamwambia ndiyo najua, lakini Mpaka nikianza kazi kwanza, alafu baadaye ndo nitakwambia tukae, nitakuja kukaa pamoja. Na ananiambia, "No, no, no, that doubt you already give me the doubt. Mpaka wewe yani nikupe kazi ufanye kazi, alafu baadaye ndo utaniambia ukae."
Ukae nyumbani.